Bana, huenda ulimisi sana kuwashuhudia hawa watu wawili kwa muda mrefu, kuwaona pamoja hasa kwenye mitandao, huenda hata wanakaaga pamoja lakini hatuoni. Leo bana, AYO TV imewapata pamoja wakizungumza poa, wakicheka poa. Walikuwa ni viongozi na sasa hivi ni kila mmoja anaongoza kwenye bendi yake, yuko kwenye bendi nyingine, kwenye bendi nyingine. Namzungumzia Nyoshi El Sadati pamoja na Pancho Mwamba. Pancho, kwema?
Safi.
Nyoshi, uko poa?
Kama kawaida, kama kawaida kijana.
Watu wengi walihisi mna tofauti kubwa kiasi kwamba mwezi kukaa pamoja. Sasa hivi hebu wahakikishieni kwamba nyinyi
Sisi hatuna ile mambo. Unaona sisi unao wanasemaga kama muziki na mambo yao. Kama wacheza mpira wakati unaona kataka wanacheza Manchester na Manchester City. Wapinzani kwenye kiwanja wakati mpira uko unacheza, wakimaliza wanafanya nini? Wanakumbatiana, sivyo? Maana hiyo ni mambo ya ni mambo ya muziki, lakini sisi wenyewe kama ndugu tuko wanamuziki ndugu, tunashirikiana wote ni kwa pamoja tu. Kama mimi ningekuwa mtu mpaka mwenge niona sengine leo niko na Pacho hapa, niko na Christian Bella iko hapo, unaona watu wengi kina Cardinal Gento, kila watu wote tuko hapa. Maana ni kitu moja watu sengine wafikiria tu ni mtu ana mambo kanisa kuongea kama anaongea kwa sababu ya upinzani. Lakini mambo mengine ya kifamilia tuko pamoja. Yeah.
sawa, tutegemee, tunasikia mko pamoja, tutegemee kazi za pamoja tena.
Wewe unategemea uweze kutona. Mimi ni kakaangu. Huyu ni kakaangu. Ni mkurugenzi wa Bogos Muzika. Muziki pembeni, mimi ni kakaangu. Tuna vikao vyetu kama Jumuiya ya Kongo, huyu akifiwa, huyu akiumwa, nikiona namba shida, namba simu ya huyu anyoshi na mambo yako ni muziki ni ya muziki. Hapa ni kaka na mdogo. Yes.
Okay, sawa, ni masuala ya kifamilia. Je, tutegemee kazi? Hamtaki kushirikiana?
Shafanya kazi nyingi, tumeimba Ana, tumeimba Malkia wangu, tumeimba mimbo kibao. Sasa hivi ni muda wa Nyoshi kutoa vijana kwanza. Tutaimba nini ambayo hatujawahi kuimba mimi naye?
Imagine.
Tushaimba sana mimi na yeye.
Sawa, Watanzania au washabiki wenu ambao walihisi bana hawa zile mambo za mziki ziliweza kuwatenganisha, kumbe mko pamoja, mnawaambiaje?
Huyu ni kakaangu, nikimwona shikamovye maraba piti. Ni kaka yangu, ni kaka yangu. Mziki ni mziki. Kama nakwambia Haruna Niyonzima masala kwa Yanga. Sana za Simba amechukua kombe sijuzi. Lakini akutana na kina Tambo barabara nafikiri waongee. Ni kaka yangu. Mziki achana masuala mziki ni tofauti.
Ndio maana nakupatia mfano tu ya kusema, unaona Manchester na Manchester City ni wapinzani wanjani, maana wote wako pamoja kiko ni kwa, lakini kamalizika mechi wanakumbatianaka. So unaona, najua unapaswa kuelewa ni vile tu mambo ya muziki ni ya muziki, hiyo wanasema kaseme competition ya muziki, kwa sole ni muziki. Lakini wakati kama mko hivi kama familia tunakuja hivi, lazima tu wote kwa pamoja. Uko unasikia watu wakaka wanafikiria hata kama leo niko na bendi yangu, lakini unakutana sisi sote tunakutana mahala tunaongea. Malusto alikuweko hapo, unaona Bala Tere iko hapa, Joel iko pale, Christian Bella Joe iko kule, kila mtu unaona tuko sote kwa pamoja.
Unatamani kumvuta kwenye bendi yako aje awasaidie vijana?
Nani? Nani? No, hawa si ni watu wakubwa, wakakutana kama wanamuziki wangu.
Pancho sasa aje.
Alikuvuta kwenye bendera nikafanya nini wakati mimi naenda bendi?
Yani uende tu kwa fundi.
Kivipi? Na wewe acha hayo na wewe na ITV. Nenda kwa kusaidia ITV. Mbona unacheka sasa? Wewe acha hayo TV na wewe nenda ITV.
Kwa ushauri anaweza, kwa sababu wale vijana wangu bado ni wadogo, hata tayari wana ile uzoefu ya kimwanamuziki, si unaelewa? Anaweza kukutana saa ingine kijana wangu bado haja nani, anaweza kuchangia pia mawazo. President Nyoshi, unaona ile kiwanja mfano Mubela, mwambie kidogo kuna masemo ameimba rekebisha hivi, kwa sababu tayari sisi tuna experience. Au wana uwezo wa kuwarekebisha. Na ile ni kihalali, wana uwezo kwa sababu ni wadogo kwao, ile ushauri ipo.
Na Kongo nyumbani mnatokea mji mmoja au miji tofauti?
Uko unaona kawaida. No, tunatokea Waswahili.
Mimi na yeye ni Waswahili. Tumetokea ukanda wa Waswahili.
Waswahili. Na isitoshe kabila yake na ya kwangu sote tulikuwa pamoja, tukagawanaka tu wa Manyema na Wakasai.
Yes. Yes.
Kwa hiyo mimi Bukavu, ye Lubumbashi.
Okay. Safi sana bana, mimi niwatakia all the best bana.
Pamoja.
Bana, ni hawa wakali ambao unawashuhudia sana, mara nyingi unasikia kelele mingi mitandaoni lakini wako pamoja. Nyoshi El Sadati anakuambia huyu ni brother yake kabisa.
The Showman, the Showman, the Showman El Sadate, rais wa milele. So unaelewa mimi wewe.
Okay. Unawaambiaje kuhusu bendi sasa?
Na bendi yangu inaendelea tu vizuri, nikizani wanaona hivi niko natayarisha mwaka moja ya Bogos Muzika El Clasico nyumba ya baba. Watu walikuwa wanasubiria video, kwa hiyo tayari nimeshamaliza video mbili na niko naendelea tena nyingine video, tamake niko naenda riri kumaliza yote na sasa kusukuma sukuma sasa kwenye mitandao. Kwa hiyo Tayari watu walinisumbua sana, haya Nyoshi na manyimbo nini, kumbe wajua mimi niko nakaa taratibu natengeneze najipanga, ni video jo sasa bado niko nafanya ni mavideo tu.
Safi.
Yeah.
Mwaka mmoja lini wa bendi yako?
Very soon tutawatangazia.
Sawa, shukran sana, all the
Na inatarajia nikizani wasanii watakuwa wengi sana na wasanii wengine wenye watu wa kutegemea kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu, kwa mipangilio yangu mimi niko napanga, nikizani wasanii wengi watakuja, wengine watashangaza watu wa kutegemea, sasa wale wazoeka kufika pia kwenye mwaka mmoja ya Bogos Muzika El Clasico chini ya udhamini wa Windoke, kama kawaida yangu ni vile vile tu.
pamoja sana.
Ni asante sana, mimi nashukuru, tuko pamoja.
Sawa.
Sawa.
Asante.